Young Africans wamealikwa nchini Rwanda kucheza na Rayon Sports. Moja ya mechi nzuri kabisa ya kirafiki. Bwana, hili jambo nalizungumziaje kwa tani zako kwenda kule nchini Rwanda?
Hao watu kwanza wanaukosea sana mpira wa Tanzania. Wanaukosea kuupa heshima yake. Leo tuna national team hapa, sawa? Msemaji wao na watu wake hawajaungana kwenye hamasa za national team mpaka leo, na watu hawaongei mpaka leo hii sijawaona. Wanaonekana uwanjani tu pale kuonekana na Azam TV basi. Lakini kuungana kwenye hamasa hakuna. Namuona Christina Mwagala, namuona msemaji wa klabu ya Simba. Wao ndio wenye taifa hili. Walobeba mwenge hawamo. Saizi hao wanaenda kwenye ndizi na pilipili Kitonga kule, mchele wa bure wapo Kagame. Hao wameenda kula mchele wapo Kagame Rwanda. Sawa. Sasa hii timu ya aina gani? Hii timu inapendwa na watu wa aina gani? Timu inashindwa kuheshimu taifa lao, wanaenda kwenye bonanza. Hamasa za taifa lao hakuna, lakini sherehe za watu wengine wanaenda kwenye nchi nyingine. Hii imekaaje hii? Hii heshima gani? Huu mpira Tanzania unapelekwa wapi? Acha wafungiwe tu hawa. Hawafai kabisa kubaki kwenye taifa hili. Leo shirikisho la mpira Tanzania TFF uchaguzi wake ni kesho. Lakini leo naomba watu wanasheria wamempeleka mahakamani Wallace Karia. Haya, mnampeleka mahakamani Wallace Karia, siku zote mlikuwa wapi? Ile ndo mahakama ya mpira. Na kama huyu kakosea, mahakama ya mpira kasi ipo duniani kule. Sawa, kwa nini asipelekwe kasi? Na kwa nini waende wanasheria na kati kuna wagombea ambao wao wanaonekana kwamba wamekatwa majina yao? Tujasikia hata mgombea mmoja kutajwa kwamba kaenda mahakamani. Tunasikia wanasheria. Wanasheria hao aina gani? Wa uchumi? Au wanasheria hao aina gani? Walopeleka kesi hiyo ya Karia, wao wanaenda kushtaki nini? Kwa hiyo huku ni kukosea mpira, na hawa nyuma mwiko wamejiandaa kuweka watu wao kwenye mpira huu. Sasa wameona watu wao wamekatwa, kabaki Wallace Karia hawataki. Na kati Engineer Hersi na mwenzake Murtaza Mangungu walipokutana si Arusha kule, walisema kwamba huyu mitano tena aendelee. Kama hao viongozi wamekubali, leo wanapata nguvu wapi kutuma wanasheria kwenda kupeleka kesi ya mpira mahakamani? Wana malengo gani? Wallace Karia kanyaga msumari hapo hapo, kwa sababu FIFA wakidondosha lungu kwa ajili ya nyuma mwiko linapitia kwako wewe. Hakuna kuleka kona kona wala nini, wewe weka njia kuu, piga mpira golini, weka kamba, shughuli imeisha.
Ah?
Weka kamba. Sasa kuna nini? Leo uchaguzi kesho. Leo tena kwambia kuna kesi mahakamani, wanasheria wanaenda kumshtaki Wallace Karia. Unamshtaki kwa kigezo gani? Sawa. Na kati pale majina yameenda pale, watu wamekata. Mbona sijasikia mgombea kulalamika kwenda huko? Kwa nini nisikie eti kuna wanasheria wamempeleka Karia mahakamani? Hiyo ndio mahakama ya mpira. Kwa hiyo hawa kila siku kujikanyaga kanyaga. Hii sio kipindi kile cha analogi. Sawa. Hii ni digitali. Sawa. Hii ni nini? Hii ni digitali. Huu sio mfumo wa kuficha ficha, kila kitu kiko kiganjani. Kwa hiyo sio mfumo wa kufichana fichana, kwa sababu nyuma mwiko mwaka 67 walishawahi kuchangia nini azimio la Arusha. Kwa hiyo sio mara ya kwanza kupeleka peleka misaada kwenye upande huo. Kwa hiyo wameshazoea, walijua ndio kipindi kile mpaka iandikwe barua ipelekwe FIFA. Sasa hivi sio barua tu. Sasa hivi sasa tukigusa tu, tukiwatagi FIFA wa hapa, wanaona kila kitu. Kwa hiyo Wallace Karia, lungu la FIFA likikanyaga hapa, usiwaache salama, kwa sababu hao wameshindwa hata kuiheshimu national team yao mpaka leo hii. Hawapo kwenye hamasa, wameenda kwenye mabonanza. Sasa kama hao watu wa mpira, kwa nini waende kwenye mabonanza waache hamasa za timu ya taifa? Na kwa nini vyombo vya habari vya mchongo vya nchi hii hamuyasemei haya? Hao sio wa Tanzania? Hawa nyuma mwiko wamebeba mwenge wa nchi hii, tuliopata uhuru wa nchi hii. Hawa watu mbona wamepata mwenge wa nchi hii wa uhuru wanao pale wameubeba, lakini mbona hawauthamini na hawautendei haki? Leo wanaenda kwenye bonanza Rwanda. Haya, Rwanda huko ndo shirikisho lenu lilipo. Yaani ualiko kwenye bonanza unaenda, unaanza shughuli ya mwanao nyumbani, unaenda kwenye bonanza. Msingi ndizi na pilipili. Hapa timu ya taifa bado inashindana hapa. Saizi iko robo finali, nasubiri mchezo wake wa mwisho kesho malizie, twende kwenye robo finali. Lakini leo hii hawa watu kwenye hamasa huwaoni. Wanaonekana uwanjani kuangalia mechi. Kweli, hii si aibu hii? Piga lungu tu hawa. Waende wakaishi nchi nyingine huko. Sio lazima wacheze mpira hapa. Kama nchi yao haitaki, unawang'ang'ania wa nini? Visit Tanzania tumeitumia sisi. Wao wameshindwa kuitumia Visit Tanzania. Lakini leo hii sisi tumekuja, wao wameingia mkataba na haya na sisi tukamwa, kwa nini tuwe sisi? Kwa nini hao? Mpaka leo Visit Tanzania tuitumie, wakati kipindi kile tunafanya vizuri baki tu baki. Sisi kimataifa tulikuwa tunatangaza utalii wetu wa ndani. Lakini leo tumeacha kutumia Visit Tanzania kwa sababu ya nyuma mwiko na yeye kufanya vizuri kwenda kimataifa, kagoma kuvaa Visit Tanzania, kavaa ndi Kilimanjaro ndi Zanzibar na kuitumia tena. Mpaka leo anatumia haya. Hawa watu wa nini? Leo wameacha timu ya taifa kwenye chani, wanaenda kwenye bonanza Rwanda. Sasa kama wanaenda kwenye bonanza Rwanda, hawa wa nini kwenye nchi hii? Tunawachekea chekea kila siku wa nini? Mtoto mwema nenda naye kuwema wema, mtoto mbaya mwache aende huko huko akapambane nayo, itakayomkuta shauri yake.
Mnandi bwana, umefikia huko?
Nakwambiaje? Itakayomkuta shauri yake. Sasa kama mtoto hataki kufuata ya wazazi, atakufuata ya nani?
Kwa hiyo Mnandi hujafurahishwa na klabu ya Young Africans kwenda nchini Rwanda?
Kitendo hicho kimeniuma sana, kimenikera mno. Unaacha shughuli ya kitaifa unaenda kwenye bonanza Rwanda. Sawa, shughuli ya kitaifa unaacha hapa. Alafu kilichonikera, wasemaji wote walikuwepo hapa. Simba kama Simba wako pre-season. Sasa kule Rwanda ndo pre-season. Eti kule Rwanda ndo pre-season. Kule alikokwenda ndo kwenye pre-season kule. Kwenye bonanza kaalikwa kule.
Si wamealikwa?
Msingi ndizi na pilipili.
Si wamealikwa bwana?
Simba mbona hajaalikwa? Simba kaalikwa nchi gani?
Au sisi hatufanyi vizuri kwenye nchi yetu? Sisi hatuchezi mpira hapa. Hapa tunashiriki ngumi au riadha. Tumealikwa wapi? Timu yoyote yenye target, naomba unisikilize, timu yoyote yenye target na malengo kwenye mashindano yoyote haiwezi kualikwa ovyo ovyo.
Nyinyi si mko pre-season Misri bwana.
Inaalikwa timu ambayo haina kazi, haina jambo lolote, ndio inaalikwa alikwa. Haya basi waende basi watu. Wewe kama msemaji wa taasisi, msemaji mwenzako yupo hapa hapa. Wewe umeona Ahmed Ally yuko Misri? Ahmed Ally kaenda Misri.
Yuko hapa hapa.
Kwa nini yupo hapa? Yupo hapa kwa sababu ya jambo la kinchi. Kwa nini yeye aonekane yuko Rwanda, anafuata nini Rwanda? Na kati jambo la kinchi halijaisha na kuonekana toka mwanzo wa hamasa mpaka sasa hivi timu iko robo finali. Nyuma mwiko sikumuona Ally Kamwe kwenye hamasa, anaonekana Christina Mwagala na Ahmed Ally. Hawa ndio wenye taifa lao, huyu sio taifa lake. Bwana FIFA kwenye hili waliojikanyaga, piga rungu. Watoke kwenye nchi yetu tusiwaone kabisa. Hatuwezi kuwa na timu ambaye haina uzalendo. Timu ya aina gani? Eti unajiita timu ya wananchi. Mimi naweza kuwa timu yangu. Timu inaacha mashindano ya chani hapa inakimbilia kwenye bonanza, kwenye ndizi na pilipili. Piga rungu washuke daraja ikiwezekana huko. Wakakae na wao biashara huko.
Yaani bwana Mnandi, hasira zote hizi kwa sababu wao wameenda Rwanda kutoku.
Huwezi kwenda kwenye bonanza, sawa? Ile timu kama timu ina benchi la ufundi na viongozi wengi. Wewe kama msemaji baki hapa, endelea kuipambania taifa lako sababu ipo kwenye chani, ili tuone kwamba mwisho wake unakuwa wapi. Leo msemaji unaacha shughuli za kinchi, unaenda kwenye bonanza, msingi ndizi na pilipili. Kweli? Unaacha mwanao ndani anaumwa, unaenda kwenye sherehe ya jirani. Inahusu? Hawa hawafai kwenye taifa hili. Wanapewa pewa vimwenge tu. Hawa wanawapa mwenge, utoe ule mwenge pale. Huwezi kuweka mwenge wa uhuru wa taifa hili kuweka kwenye nyuma mwiko. Unawapa kwa kigezo gani? Lile kama lilikuwa gofu, lilikuwa daraja, watu walivuka, tunalivunja, tunaweka daraja jipya. Sio lazima kuweka jina lao pale la ukumbusho. Kwani wao walifanya nini? Walikupigania uhuru? Kuna kiongozi wako apigania uhuru?
Kwa hiyo mngeitwa nyinyi Simba msingeenda Rwanda nyinyi.
Wapi? Kwani Simba si yuko kule? Kwani Simba kazaliwa leo? Kali kwa lini kwenda Rwanda? Kali kwa lini kwenda Uganda kucheza bonanza? Simba ni timu kubwa, timu yenye malengo kwenye mashindano, sio hawa. Hichi ni kikundi cha wauni, na ndio maana kinashindwa kuthamini mashindano ya chani, kinaenda kwenye bonanza. Wewe msemaji unaacha shughuli za kinchi unaenda kule. Timu kama timu ina management, ina viongozi wengi, lazima na wewe uende. Wewe ni msemaji wa taasisi, baki hapa kama mwenzako. Kwani Simba kule si wanacheza mechi za kirafiki?
Kwa hiyo ulitaka Ally Kamwe abaki hapa.
Abaki hapa aendelee kusapotiana na Ahmed Ally na Christina Mwagala na wasemaji wengine kusapoti taifa lao kwenye chani. Leo anaacha chani anaenda kule Rwanda. Unaenda kumsemea nani? Na kati chani iko hapa. Alafu leo unaambia mashabiki hawaendi viwanjani. Hao wenyewe wasemaji wa vilabu hawaitakii mema taifa lao. Sasa hao watu wanataka mema mpira wa taifa hili. Hii timu kupiga bani tu ishuke. Ally Kamwe kama vipi akaajiliwe Rayon Sports kama msemaji wa Rayon. Sana papenda Rwanda. Wewe unaacha chani unakimbilia huko. Maana yake nini? Mashindano haya anayajua nani? Ile si bonanza tu. Yaani unaacha bonanza, unaacha shughuli ya kifamilia unaenda kwenye bonanza. Huyo kwa kweli imeniuma sana. Sikuwa siongei siku zote, nilikuwa nimefunika, ila leo nalifufua. Ukweli lazima tuseme, hii timu inarudisha nyuma maendeleo katika taifa hili na inadhalilisha taifa hili. Kisa Simba anafanya vizuri, kwa hiyo wanataka kushindana na Simba, mwisho wa siku wanaishiwa power. Na bado yatawakuta mengi
Ha?
kwenye mpira huu wa nchi, yatawakuta mengi. Mimi nayaona siku za usoni, mengi yatawakuta na yatasemwa mengi kwenye mpira nchi hii. Zambi na kutafuna hapa hapa, tukienda huko naenda kuhesabiwa.
Unasema?
Zambi ya jasho la mtu aliendagi bure, hapa hapa malipo hapa hapa, huko tunaenda kuhesabiwa. Kwa wanavyovifanya walikuwa wanaona viko sahihi, majibu ndo haya yanalipa, haya hapa yanalipa. Kwa hiyo hii trailer picha linakuja.
Unawaambia nini mashabiki wa Simba na mashabiki wa Young Africans kwenye kuisupport timu ya taifa kwenye haya mashindano ya CHAN?
Tupambane, tuache kebei, tuache ziaka, twende tukasapoti taifa letu. Kwa mara ya kwanza timu ya taifa Tanzania kushinda michezo mitatu mfululizo haijawahi kutokea, kwa mara ya kwanza, na tumeenda robo finali kibabe katika makundi yote ya chani. Sisi ndo kundi namba moja lililoongoza kwa pointi nyingi kuelekea robo finali. Hakuna kundi lingine lolote linaongoza, na lina vibopa wametuzidi kwenye renki, sawa, barani Afrika pamoja na FIFA kiujumla, lakini sisi kwa mara ya kwanza tunaenda robo finali kibabe. Kwa nini? Lazima tujipongeze, tuheshimu wachezaji wetu, tuliheshimu benchi la ufundi, tuliheshimu shirikisho limepambana, lakini pia tuheshimu wale wasemaji ambao wamepambana kuisemea taifa lao. Sio huyu msemaji anasemea kwenye mabwawa, anaenda kwenye msingi ndizi na pilipili. Huyu msemaji hafai. Sawa, akasemea huko huko alipo asirudi. Abaki huko kama kapapenda, abaki huko kama analikataa taifa lake, anaenda kusemea Rwanda, akabaki Rwanda. Atuachie wa Tanzania tupambane na taifa letu. Kwa hiyo niwaombe mashabiki wa Simba, mashabiki wa nyuma mwiko na vilabu vingine, twendeni siku ya kesho kwenda kuisapoti taifa letu kwenye mechi ya kukamilisha ratiba. Tunaenda kujazia mchuzi kati, tunaelekea robo finali. Lakini wale walioenda kwenye ndizi na pilipili, acha ikawakute.
Unasema?
Walioenda kwenye msingi ndizi na pilipili, sawa, Pilau limeandaliwa na mzee Kagame. Waende kawakute huko huko. Sisi acha tupambanie taifa letu.
Bwana, shukrani sana.
Asante.